Haleluya!
Hallelujah.
Basi Mungu wetu asiye na upendeleo.
Our God who is no respect of persons.
Petro amekaribisha Bwana Yesu
Peter had welcomed the Lord Jesus,
aliye mwisho wa yote, aliye mwisho wa baraka zote, aliye mwisho wa amani yote,
who is the end of all, who is the end of all blessings, who is the end of peace.
lakini anakaa naye kama kawaida,
But he was staying with him ordinarily,
hata kwamba ana njaa yeye hahusiki,
even thinking that he's hungry, he does not care.
kwamba miguu imeparara yeye hahusiki,
That he needs some ointment for his feet, he did not care.
kwamba anafaa kuoshwa miguu hahusiki.
That his feet should be washed, he did not care.
Maana ni mwana wa Mungu yeye, anangoja yeye apewe neno la Mungu la kuokoa.
Because he's son of God. He was waiting to be given a word to save.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kukaingia mwanamke mule ndani, ni mudhambi kupita watu wote, akafanya maneno yaliyo tofauti ambayo hata Petro kweli amekaribisha Bwana Yesu ndani, lakini hajafanya jambo kama akasamehewa dhambi zake zilizo nyingi,
But there came in a woman, a sinner more than everyone. And she did some things differently that even Peter, who had welcomed Jesus, had not done that. She was forgiven of her many sins.
akawa na baraka zilizo tofauti na wengine wote.
And she had blessings not ordinary.
So hata katika wokovu leo,
Even in salvation today,
tangu mkiri Bwana Yesu ni kwamba una mwana hapo ndani yako, Yesu Kristo mwana wa Mungu, yule abarikie, yule aponyaye, yule atiaye amani, aliyekuja kuokoa wanadamu na dhambi zao, uko naye pale.
from the time you confessed Jesus, that you have a son in you, Jesus Christ, the Son of God, who blesses, who heals, who instills peace, who came to save human beings from their sins. You are with him.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ili atie uzima
But for him to instill life,
ule wa tele aliyosema nilikuja mwe na uzima uwe nao tele,
the abundant life that he talked about, that you should have life abundantly, it depends the way
inategemea ile njia ya kufikia kuokolewa na dhambi, toba hiyo ya kutubu dhambi zako.
of getting to be saved from sins, that repentance, repenting your sins.
Haleluya!
Hallelujah.
Unaifuataje?
How do you follow it?
Anabariki Yesu, yeye anasema huinua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu, wawe na baraka, wawe na kufanikiwa.
Jesus blesses. He says that he'll uplift the low from the lowly and makes them sit with kings, to have blessings, to have prosperity.
Hata unaye yule wa kubariki, yule wa kuinua wanyonge, yule wa kuponya matatizo,
You even have him, the one who blesses, the one who uplifts the lowly, the one who takes away problems.
lakini yategemea hapa ndani mwako.
But it depends.
Haleluya!
Hallelujah.
Petro akawa naye,
Peter was with him,
lakini hana mzigo.
but he did not have a burden.
Mgeni ameingia hapo ndani ya nyumba,
A visitor had come in
akasamehewa dhambi zilizo nyingi,
and was forgiven of her many sins.
na yuko nyumbani mwa Petro.
And she was in Peter's house.
Kwa hivyo msikate huu, msikuwe humu wokovuni.
Therefore, don't be in salvation.
Mungu wa
God off
ni Mungu wa kuokoa na ni Mungu asiye na upendeleo.
is a saving God. And he's God who is no respect of persons.
Umemkaribisha mwana moyoni mwako, inategemea unatii vipi, unaamini vipi, unatenda vipi.
You've welcomed a son in your heart. It depends on how you obey. How do you believe? What do you do?
Usiwe humu ukajaa wivu na ghadhabu, maana ndugu yule anakuokolewa ambako kumekuzidi, dada yule ana amani ambayo imezidi, ana furaha ambayo imezidi, ana baraka ambazo zimekuzidi, ukasema Mungu ana upendeleo.
Don't be here full of envy and wrath, because that brother has prospered more than you, or that sister has peace more than you. She has joy that is surpassing you. She has blessings that you do not have. And you say God is respect of persons.
Huyu ana baraka zilizozidi, ana amani iliyozidi, si kama Mungu ana upendeleo.
This one has exceeding blessings, has exceeding peace. Not that God is biased.
Hata wewe yule abarikie uko naye hapo,
Even you, the one who blesses, you have him.
lakini hutendi maneno ya tofauti kwake.
But you don't do things differently to him.
Huyo akachukua marhamu
This one took ointment and oiled him.
akapaka maji miguu na kuipangusa nywele zake,
She washed his feet with water and wiped with her hair.
wakati wewe unaona aibu.
At a time when you feel ashamed.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Wakati wewe unaona aibu,
When you are feeling ashamed,
mama huyu akafanya maneno ambayo hata Petro hayafanyi.
this woman did things that Peter did not even do.
Ndio Yesu akamgeukia Petro, akamwambia Petro, wamuona mwanamke huyu?
That's why Peter turned to Peter and asked him, you see this woman?
Tangu niingie nyumbani kwako wewe hujanipaka maji, hujanipa maji, hujanipaka mariamu kwa kichwa changu, hujanipangusa miguu.
From the time I came into your house, you've not washed my feet, you've not given me water, you've not ointed my feet, on my head, you've not wiped my feet.
Lakini huyu tangu alipoingia
But this one, from the time she came in,
amesamehewa dhambi zilizo nyingi kuliko wote.
she is forgiven her many sins, other than all.
Ndio Mungu hana upendeleo.
That's why God is not biased.
Baraka ziko,
Blessings are there.
lakini ategemea
But it depends.
unatumikia Mungu vipi.
How do you serve God?
Haleluya!
Hallelujah.
Uzima uko, lakini ategemea.
Holiness is there, but it depends.
Haleluya.
Hallelujah.
Toba yako ina kina gani ndani mwako?
How deep is your repentance?
Mwingine atakuja hata leo, yale unayoona ya aibu
One might come even today, whatever you're feeling ashamed of, to speak.
kuyanena, yeye anayanena yote kutoka ndani ya moyo wake.
She speaks everything. From deep down her heart, you'll see her healed of her diseases.
Utaona ameponywa magonjwa, maana Yesu hana upendeleo.
Because Jesus is not biased.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaweza kuinua hata wewe, anaweza kuinua hata yule, lakini yategemea uko naye kweli, Mwokozi mwana wa Mungu.
He can uplift even you. He can even uplift that one. But it depends. Are you with him truly? The Savior, Son of God.
Lakini unamwamini vipi?
How do you believe in him?
Unatenda vipi?
What do you do?
Waagizika vipi kwake?
How are you commandable to him?
Huyo akaagizika kupaka maji miguu na kuipangusa na nywele zake.
This one was commandable to wash their feet and wipe with her hair.
Watakaowaza na wawaze watakaoliwaza.
What those to think contrary to think,
Ameagizika hivi.
she was commandable.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasamehewa dhambi zilizo nyingi,
She was forgiven her many sins.
akaponywa kuponywa ambako amekutamani miaka mingi.
She was healed. The healing she had desired for many years.
Ana Yesu ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Because Jesus is the same yesterday and today and forever and forever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.